Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kama kawaida huwa hatuanzi darasa ila kujiombea sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tulioko hapa msikitini, na kuwaombea wale walioko majumbani mwetu na waliomo kwenye mitandao wafuatiliao madarasa kama haya, na kadhalika kuwaombea waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini kabla ya kuanza kuomba, kuna janaeza itabidi tukatize kwa ajili ya kuswalia janaeza insha Allah Taala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na waliokwenda mbele za Mwenyezi Mungu waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu wakufa Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi ya mtume wetu, na tuna radhi ya Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuzungumzia surati Yusuf. Na surati Yusuf tulifika namna gani wakati Zulekha alifumwa na mumewe, ikabidi ajitetee, na hii ndio huwa kawaida, wenye nguvu, wenye satwa, wenye miji, wakati wakikosea huwatupia lawama wageni, huwatupia lawama wanyonge, huwatupia lawama wasokuwa na zeo. Qur'ani yatuelezea kusudi tupate kuelewa namna ya kuishi. Ndio tukazungumza kwamba suratu Yusuf ya kupa mfumo kamili ujue wewe namna ya kuishi, kwamba watu huwa namna hini. Na tukafika kuelezea Zulekha au Mraatul Aziz. Qur'ani haikutaja jina lake, vitabu vya tarehe ndo vimetaja kwamba jina likiitwa Zulekha. Huyu Mraatul Aziz, baada ya kuwa habari zimesambaa, baada ya kuwa habari zimeenea, na wewe elewa siku zote habari isotakwa kutangazwa hutangaa haraka kuliko habari itakayo kutangazwa. Ni tabu kuona comment au share ya habari njema, lakini angalia habari mbaya tu, utaona comment tele, utaona kushare kutele. Nini? Binadamu wapenda kutangaza maovu, na Mwenyezi Mungu alitupa makamio makali katika Qur'ani, akatuambia innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya kabla ya akhira. Wale ambao kwamba yuhibbuna an tashia alfahisha, wapenda kusambaza, wapenda kutangaza. Tahadhari wewe, Angalia wewe watangaza kitu gani, angalia wewe wa share kwenye kitu gani, angalia wewe wa post kitu gani, angalia wewe wa advertise kitu gani, angalia wewe wa advertisiwa na nani. Leo wewe mtukua mtu hana haya, hana murua, hana sila, mafungamano mazuri na dini, hana mafungamano mazuri na Mola wake, kisha wamwambia aje kufanyia advertisement katika biashara yako. Watarajia wewe biashara yako ijulikane ni biashara aina gani? Utoe pesa kumpa mtu ambaye kwamba la khalaqa lahu, hana tabia njema ya Uislamu, hana hishma, hana murua, hana adab, akufanyia na advertisement. Subhanallah, weni alqiyam? Ghera ya dini iko wapi? Ghera ya Uislamu iko wapi? Zamani watu walikimtunga Mungu mpaka kwenye biashara, na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimfanya mfanyi biashara katika biashara yake aweza kuwa na shuhada yaumul qiyama. Naye alikuwa kwa sokoni siku zote, kwa marikiti akiuza kazi, alikuwa madukani kwa Wasomali akiuza madera, alikuwa kwenye maduka ya maspea, alikuwa hoteli, lakini akatwambiaje? Atajiru al-amin as-saduq ma'a ash-shuhada'i yawm al-qiyama. Ha? Naam, mfanyi biashara, naam, bora awe ni al-amin as-saduq, mkweli, mwaminifu. Akiwa nazo sifa hizi mbili, huwezi kuwa wewe mkweli na ni mwaminifu utukue watu la khalaqa lahum, hawana tabia njema wakufanyie advertisement ya biashara yako. Huwezi kuwa wewe ni al-amin as-saduq, biashara yako udanganye, biashara yako uipambe kwa sifa ambazo kwamba sizo, wewe utafufuliwa na shuhada yaumul qiyama. Kwa hiyo zamani watu walikuwa wakimtunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wana tabia madukani wakiweka viti nje. Kile kiti si hakina ishara yoyote, ila ni ishara aliweka kiti kwamba hajaja kile kiti hakiondolewi mpaka aje mtu anunue. Akija mtu kununua huondoshwa kikatiwa ndani. Sasa anayekuja mteja yote akinunua ataondosha kile kiti chake akitie ndani. Akija mwingine mwanzo atatoka angalie wenzake, viti viko ndani au viko nje. Ikiwa viti viko nje atamwambia yule mtu hakuna, hebu angalia kwa jirani yangu. Nini kwangu mimi nimeshafanya nini? Nishauza, mwenzangu hajauza. Leo huwe kwa mtu aswa, hey, ndo huku ndo huku ndo huku. La haula. Angalia namna gani watu walikuwa wakipeana wateja, leo hupokonyana wateja. Siingie hapo, China tupu hapo. Wewe kwako za peponi. Subhanallah. Angalia namna gani mia ya Kiislamu ilivyokuwa na mia ya Kiislamu ilivyo hivi sasa. Ya radallah la Allahumma rudda ma fat wahi ma mata. Mungu atayarudisha yale yalopotea na ayahuishe yalokufa. Kulikuwa kuna akhlaq, tabia njema. Zamani tukikumbuka majumba yalikuwa kwenye milango kuna mahitaji zile za kugongea mlango, tumbu mbili, moja kubwa moja ndogo. Ikiwa mwanamume hugonga ile kubwa, akaja mwanamume akafungua. Ikiwa mwanamke hugonga ndogo, ukisikia sauti ndogo ujua huyo agongae nani? Mwanamke. Aja mwanamke akufungua. Sasa siku hizi hakuna kengele tu. Hata kama umelala usingizi wa jini utainuka. Subhanallah. Mungu atayarudisha. Zulekha ilipokuwa habari imesambazwa kama namna ilivyo hivi sasa, watu wapenda sana kusambaza. Ndugu yangu, usipende kusambaza si kila habari. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kafa bil mar'i kadhiban, yatosha ni kuandikiwa kwamba mtu ni mrongo, an yuhadditha bikulli ma sami'a, kuwa yeye kila alisikiao, nasikia kadhaa, nasikia kadhaa, nasikia kadhaa, wewe tosha kuwa wewe ni mrongo kwa nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kila lisikiwalo huzungumzwa. La, kuwa na razana kidogo, kuwa na kucontrol kidogo.
Na watu tena hasa ukimwambia bwana siri ni ndo kabisa, afadhali mwambie hii ni habari kila mtu ashaijua, ndo hasemi. Husikitika, watu penda zile habari ambao hazijulikani. Bwana wa kwanza kukwambia ni wewe. Asante bwana, mimi najua niamini. Na amini umeificha kwenye kaburi la siri. Kumbe umeweka kwenye idhaa ya BBC. Maana kuna wengine afadhali BBC uchelewa kutangaza kuliko wao. Salala Muhammad. Na angalau angekuwa udhunu khair, angekuwa yeye ni hutangaza mema tu na mazuri. La, hajaliwi kutangaza kuna watu kwenye mitandao hawajaliwi kuposti hata kusema qulil hamdulillah, sema alhamdulillah, au kumwambia mtu mswalie mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila posti yake ukiipita wewe lazima ima ufunge macho au ufunge masikio, hutoona mazuri wala hutosikia khairi. Sasa Zulaikha, falamma sami'at bimakrihinna, aliposikia, na hapa ndipo tulipofikia hapa. Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaka'a wa atat kulla wahidatin minhunna sikina wa qalat ikhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Leo ilikuwa tuanze hapa. Qalat fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi walaqad rawadtuhu an nafsihi fasta'sama wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakunan min as-saghirin. Zulaikha alipopata habari, kwa kuwa habari ni kama hiyo, ipi ya jamaa wamejua, kujua nini? Kujua kwamba yameshatangaa mambo, yameshaenea, yameshasambazwa. Sasa akataka kufahamisha environment au na jamii kwamba mimi sifai kulaumika, hamufai kunilaumu. Na hii ndiyo hali ya wale wengi wanapokusudia kosa, hutaka kuinasua na waja, wakasahau kwamba mwanzo kabla hujawahakikishia waja we hujakosa. Angalia kwa Mungu, wewe umekosea hujakosea? Ikiwa kwa Mungu hujakosea, usibabaishe wala usiwe na haja kutaka kutoka makosani kwa waja. Wewe sema tu wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, uangalie. Lakini wale ambao kwamba wamekosea kweli, sasa watafuta njia ya kubambanya au njia ya kushaliki shaliki yale makosa walioyafanya. Atuambia falamma sami'at bimakrihinna, aliposikia vitimbi vya wale wanawake kwamba sasa kila mmoja amekuwa humtimba, usema mwanamke gani yule? Kuna mwanamke umtaka mtoto wake amemlea mwenyewe. Sisi kule kwetu tuna msemo, kuna paka mwekoni humla mwanawe. Yaani paka, na hii kawaida hawa cat, wanyama hawa kina cat kina simba, chui, hawa wana tabia lazima mtoto mmoja wafanye nini? Wamle wao wenyewe humla. Sasa hii ni kinaya, huambiwa kwamba kuna paka mekoni humla mwanae, manake kitu chake mwenyewe, kijana umemlea mwenyewe, kisha wataka kufanya naye tendo la ndoa. Sasa ikawa kila mmoja yuamzungumza Zulaikha. Na hii ndiyo tabia ya mtu mpungufu. Mtu mpungufu siku zote ukimuona mtu huzungumzia tatizo la mwenzake, jua yeye ana upungufu. Chukua kaida hii, kwa sababu alokamilika haangalii upungufu wa mwenzake, huangalia ukamilifu na vipi mimi nitaweza kufanya nini kufikia. Na hii ndio imfanya ule swara akashikwa na simba. Ajua swara na simba mwenye mbio ni swara, lakini kwa kuwa ule swara akikimbia saa zote fanya nini? Uangalia nyuma, na ukiangalia nyuma umepoteza timing.
Simba ndo humpatiliza. Lakini kama alikuwa hataki kujua alo nyuma yangu nani, mimi nitaka kujua alo mbele yangu nani nimpite, hangeshikwa. Sasa ukiona mtu siku zote huzungumza ila ya mtu, jua kuwa yeye mwenyewe anazo ila. Lakini ingekuwa yeye ni mtu hana ila, hangezengea mapungufu ya mwenzake, angekuwa huzengea ukamilifu alomshinda. Vipi na yeye ataweza kufikia kule endapo? Sasa wale wanawake mjini walikijua Zulekha amewashinda. Na hii ndo tabia mara nyingi wa mwanamke. Mwanamke ukimuona mwanamke yuwakutazama, usiseme yule amejigonga na ikanzo fanya mchezo. Mwanamke haangalii uzuri wako mwanzo, aangalia wewe una ila gani, mpaka akikosa amalize. Wewe ukitaka kukijua kitu kina upungufu gani, mlete mwanamke chap chap. Akiingia tu nyumbani, lakini hii rangi ingekuwa chini ingependeza. Chap chap. Weza kuleta mafundi mia, kila kiangalia akwambia, sasa sawa, nzuri, haina neno, haikutishia. Lakini mwanamke akiingia tu, mbona rangi anaitia juu angeitia chini, chap chap. Ni tabia Mungu amewaumba nayo. Sasa mwanamke anapokosa ila, ndipo hapo sasa kuangalia, sema mashallah, ana smile nzuri, mashallah, ana kope nzuri, mashallah, ana bodi nzuri. Mwanamke umuonapo amekusifu, jua ashakosa kwako wewe ila. Sasa wanawake wakawa waanza kumtia ila sasa Zulekha. Tumempata sasa mahala hapa. Ilikuwa hana miskini, amewashinda, amewachapa. Sasa ndo wakaanza kusema. Zulekha akaona, hawa mimi kuwakomesha si mimi, wao wananiambia mimi kwamba mimi nina tabia mbaya, kijitoto mmekilea mimi mwenyewe, kisha mimi nakitaka, hangojea. Arsalat ilayhinna, bwana kuna uwalishi na waalika, njooni. Hono uwalishi, lengo na madhumuni mutajua kosa mimi, au hata kama nyinyi mungefanya niloyafanya mimi na zaidi. Wa a'tadat lahunna muttakaa, akawaandalia vitu vya kutegemea, manake akawaandalia sehemu wakae wawe comfort. Na siku zote ukitaka kumweleza mtu kitu, ukitaka kumfahamisha mtu kitu, usimuite haraka haraka, njoo mara moja. Mwambie una time gani, wakati gani mzuri, wapenda kinywaji gani, wapenda chakula gani. Muweke katika mazingira ambayo kwamba mpaka akubali kuweza kukusikiliza. Lakini bosi, subiri, nilikuwa nakutafuta sana bwana. Nini? Na atakwambia bwana mimi mwenyewe mwanzo muandalie mazingira ambayo kwamba mazingira kama yale ye mwenyewe atakuwa sasa aweza kukubali wakati utakapokumuelezea lile utakalo. Na ndio kaona sisi hatukukuwekea darasa Jumamosi na Jumapili. Kuna wengine miskini hamu yao ni kukaa na familia, na kuna wengine hamu yao kukaa na Manchester na Arsenal. Takuwa yuko darasani hapa kufikiria mfungwa ngapi, tumfungwa au hakufungwa, ati yeye amefungwa. Wewe uko darasani ufungwa yeye. Lakini tukakuwekea siku hizi, unajua huna family ni Jumamosi na Jumapili, na mambo mengine pia Jumamosi na Jumapili, tukawawatia. Sisi lengo tumehata watu wakae na famili zao. Wa a'tadat lahunna muttakaa, yani kitu akikalia apate kutegemea. Na mwanadamu akitegemea huwa amerelax kuliko akiketi namna hii. Kila ukitegemea huwa umerelax kuliko ukikaa namna hii. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, akawapa kila mmoja kisu, na kisu kilikuwa kimekuwa kimenolewa kisawa sawa. Sasa Qur'ani hapa ikutuelezea kisu wafanyie nini, kisu na kitu gani, lakini zitabu za sera ndo zatuambia kwamba aliwapa machungwa na kisu, kila mmoja chungwa lake na kisu.
Na machungwa alichagua kusudi machungwa ambayo kwamba hayawezi kuna machungwa huweza kushambua kwa mkono. Kuna na machungwa hayashambuliki kwa mkono mpaka ushambue kwa nini? Kwa kisu. Sasa akakusudia haya machungwa watakapokuwa wayashambua kwa kisu, alafu kutokee jambo, jambo lile liwa overtake, liwatukue akili zao, kuweka chungwa hatoweka na kuweza kuliangalia chungwa hatoweza, huku atakuwa endelea kuchonga chungwa na huku aendelea kuangalia hichi kitu ambacho kimemtukua bimajami lubihi, akili yake yote. Hapo ndo itadhihiri kwamba hichi ulokiona kimekufikia mpaka ukajikata. Haje mimi ninachoishi nacho. Waatat kulla wahidin minhunna sikina. Baada ya hapo, na siku zote Yusuf uko nyumbani kama kijana tu, lakini leo nataka kuthibitisha kwamba Yusuf ni mzuri, mtengezeni. Tuko si wewe ulipokwenda kumposa ule ulimposa ulimuona toka saluni? Pengine umemuona ndiani tu ukampenda. Mara nyingi wengine hata hawakuona, wazee wetu hata hawakuona, waliambiwa tu utamuoa ule mtoto wa ami yako, ha? Ana mtoto wake wa mwisho tutaomoa wewe. He wallah baba, hajui ana makengeza, hajui mrefu, hajui mfupi, na mke naye hajui wa mume ajaye kipara mnene, ana tumbo, hana, mweupe, mweusi. Ameambiwa tu bana, kuna kijana cha ami yako ankuja kufanya nini? Kukuposa. He wallah baba. Lakini huu wakati wetu wa sasa, mara nyingi itakuwa mtu ameona pengine ni profile, pengine amemuona mwenyewe, lakini amemuona tu, pengine hata hakumuona amejipamba. Je, angemuona amejipamba? Ye amemuona tu akasema mashaallah. Haumemuona amejipamba huwa vipi? Sasa Zulekha akataka leo Yusuf asiwe Yusuf ule wa kawaida kijana nyumbani, ni Yusuf aliotengezwa kama enda kuoa. Just imagine, angalia wanawake walivyokuwa na nini. Waqalat ikhruj alaihinna, wapitie. Na akawaweka wale wanawake, ikawa sehemu anaotokea Yusuf ni lazima mwanamke akimwangalia akose concentration katika kitu kingine, awe concentration yake, yani fikra zake na mawazo yake yote iko kwa Yusuf. Falamma raainahu, walipomuona wale wanawake, akbarnahu addahu kabir, waliliona ni jambo kubwa sana. Hey, bonge la handsome, bonge la handsome. Au walilitukuza kule kuona kwake, yani unbelievable, kitu siamini. Sio sasa saa nyingine unaweza kupambana na mtu ndiani, ukashangaa. Na vijana utaona mabarobaro sengine ndiani apite mwanamke usikie we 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 nini, angalia mboko. Saa nyingine apige ule ukelele karibia mara tatu mara nne, we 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 we, hey, unani wewe? Ndio hii Qur'ani yatuambia falamma raainahu. Haya yamo ndani ya Qur'ani kwamba kuna saa nyingine waweza kumuona mtu, ukimuona ile imbihar, ile kushangaa, ukatokwa na kauli ambayo kwamba si ya kawaida. Akbarnahu wa qulna, wao walikuwa hawasemi mboko, wao walikuwa hawasemi chombo, wao walikuwa hawasemi chuma, wao walikuwa hawasemi beautiful, wao walikuwa hawasemi nice, wao wasema cutex, wao hawasemi sijui nini wala nini. Walikisema nini? Qulna hasha lillah, Mwenyezi Mungu ameepuka na kila upungufu. Maana kama sisi kunena da, Mungu hapa kaumba, Si ndio? Mungu hapa ameumba. We. Hasha lillah. Hekunani? Ma hadha bashara. Ha. Husi mwanadamu uzuri unu. Ha, kama si mwanadamu nani? In hadha illa malakun karim. Na tukazungumza kwamba imagination ya mwanadamu, kitu kila kikiwa kizuri ukisifu kwa nini? Malaika. Hata ule aloimba alisemaje? Malaika nakupenda. Hayamuona malaika, pengine aweza akimuona siku hiyo akaenda mbio kweli kweli. Na kila kitu kikiwa kibaya, imagination yetu, yani mtazamo wetu, ukifikiria kile kitu kimekaa kinini? Kishetani. Ah, sadala hutisha kama shetani. Umemuona we shetani. Sasa kitu kizuri husifiwa kwa malak na kitu kibaya kikasifiwa nini? Shetani. Lakini ajabu siku hizi mashetani ndio wanaonekana wazuri. Wale wanawake wajitangazao kwenye mitandao ndio tukawaona wazuri. Mishetani wahidi ile. Mwanamke hana haya, hana murua, hana heshima, kisha akamwambia wow, beautiful. Beautiful tena shetani, oyo shetani wahid we beautiful. Mwanamke mwenye heshima ndio beautiful. Mwanamke mwenye haya ndio beautiful. Lakini mwanamke ikiwa hana haya, hana murua, hana heshima, hana beautiful. Lakini Mwenyezi Mungu alituambia katika Qur'ani, usishangae alkhabithatu, yani mashetani wa kike hupendwa na mashetani wa kiume. Ukimuona mwanamume apenda beautiful asokuwa na haya, yuwe naye shetani mwendani wake. In hadha illa malakun karim, huyu haiwezekani kuwa ni mwanadamu. Na kikaida kuna vitu mwanadamu, kuna watu waweza kuwafikiana kwa uzuri wa kitu, lakini mara nyingi si kila uzuri ni uzuri wa kila mahala. Lakini kuna sifa fulani waweza wakafikiana wanawake, kila mmoja akakwambia mashallah mzuri, lakini mwingine akakwambia mzuri lakini mfupi, mzuri lakini mwembamba, mzuri lakini mnene, mzuri. Utamsikia mtu nena mashallah, huneni kama ana baby face. Maana yake ukisikia mtu ameitwa baby face, yu ana mwili baba we, he, haupungui kilo 200 ono, lakini kichwa chake kidogo kina kiji baby face. Maana yake wengine wana uso mkubwa utafikiri saa ya ukuta. Sasa lakini kuna vitu Mwenyezi Mungu amejalia kwa wanaume vikiweko, wanawake wengi huwafikiana kwamba hichi ni kizuri, haswa malamih alwajhi, face, uso, katika uso kawa kila mmoja mashallah mashallah, handsome kweli, mashallah handsome kweli. Lakini akiona mwili akaanza sasa, mimi sipendi jitu lina tumbo tumbo, jitu lina kifua kifua, jitu lina hivi hivi, jitu lina ukan. Kuna watu hufura umu, hizi huitwa ukan. Sipendi, mimi napenda mtu awe na 6 pack, wengine wana 8 pack, wengine wana 10 pack, wengine hawana pack hata moja. No pack. Sasa Yusuf ni katika wanaume alokuwa amuonaye mwanamke yoyote tanjadhibu ilayhi, yani huvutikiwa na Yusuf. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia falamma raainahu akbarnahu, ni wanawake wengi lakini wote walivutikiwa kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa uso ambao kwamba hakuna mwanamke aweza kuona uso wa Yusuf ila avutikiwe. Hata wenye tarehe watuambia kwamba Nabii Allah Yusuf tabia yake alikuwa ana tabia kutembea amejifunika uso. Si mara nyingi ukimuona uso wazi. Kwa nini?
Kwa kuogopea namna gani wanawake hufitinika na yeye, sura alivyokuwa handsome. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Yani huyu hana sura za kibinadamu, sura hizi ni sura za kimalaika. Yani sura uzuri namna hii, sura hizi zastahiki ziwe za malaika, hazistahiki ziwe za mwanadamu. Sasa Zulekha kuona wanawake wamejikatakata, qatana aidiyahunna, wamejikata kila mmoja mikono, hakuna hata mmoja. Zulekha mwanzo akawauliza, hey, hey, mbona hayo machungwa nyinyi mmekuwa hamukati? Watu wakiangalia, hatukukata machungwa, kila mmoja yuajikata mkono na hajui. Subhanallah. Hii aya kwanza yatupa sisi tuelewe kitu kimoja. Kawaida wewe ukiwa wakata kitunguu, wakata karoti, wakata nyama, ukijikata huwa wafanya nini? Ah, kisu kinikata bwana. Lakini kwa nini wao wamejikata na hawakutambua? Kwa nini wamejikata na wasitambue kuwa wao wamefanya nini? Yatuonesha kwamba kitu kikubwa kinachosababisha hisia ni nini? Moyo, yani dhamiri, feelings. Wewe ikiwa feelings zako ziko mahala fulani, hisia zako ziko mahala fulani, huwezi kuhisi, waweza kudungwa na miba usitambue, waweza kupigwa na jua usitambue, waweza kushikwa na njaa usitambue, waweza kupigwa na baridi usitambue, usitambue chochote. Na ndio wenyewe wakatwambia mwenye njaa hatambui mapenzi na mwenye mapenzi hatambui njaa. Mtu amekuweka umeagana na mwanamke, utakuja saa ngapi? Saa 7. Saa 7 hajaja, saa 8 hajaja, na wewe wampenda tena, usile bwana, utakula pamoja mpaka saa 10. Akija, pole bwana, unajua nimetaka kila nikitaka kutoka mama anambia usitoke mpaka tule, mimi nakula huko. Wewe vipi usikii njaa? Ndaye umuua, lakini kwa yale mapenzi alionayo alikuwa hasikii njaa. Hamuangalie sasa atakavyoondosha. Hisia hupoteza, hukupoteza pale ambako kwamba wewe upo, ikakupeleka sehemu nyingine kabisa. Ndiyo ilompoteza Bilali asijue kwamba yeye amewekwa kwenye jua, wakati alipokuwa akihisia hisia ya kusema Allahu ahadun ahad ahadun ahad, akawa alionea neno lile utamu wa lile analolizungumza mpaka hapati hisia kwa yeye amewekwa kwenye jua kali la mchoma maungo. Lakini wewe panga tukupigia mifano hayo ya mipirani, ukaumwa na mbu, ukaumwa na kunguni, habari huna. Zulekha sasa akawaambia, si mmeona nyinyi mmejikata kwa visu haswa? Basi elewani, fadhali kunna. Ishara hii ni kushiria hoyo Yusuf, hoyo nyinyi, hoyo nyinyi, alladhi lumtunnani, ndiye yule ambaye kwamba mlikinilaumu. Zulekha taka kijana minga mmemtaka tu, nyinyi mmeikata haswa kwa kumuona. Ukweli sasa huu, walaqad rawatuhu an nafsi, nilimtaka mwenyewe kweli, nilifanya murawada. Tulizungumza kule nyuma, murawada ni kubadilisha style katika kutongoza. Leo umempigia hivi, hae, kesho salama, kesho kutwa tufaha, kesho kutwa embe, kesho kutwa namna hiyo, mara umemtumia M-Pesa, ile huitwa murawada. Lakini ule ajaye tu, baby I really love you, salala, wewe ukianza tu umelepuka. Murawada, step kumuonesha zile ishara za kumtaka. Zulekha alijaribu kila stage za kumuonesha mpaka ikafikia wakati akasema, bwana potelea mbali.
Qalat haita, mimi nakutaka. Maana wale mafundi wa mafriji na maesi henda majumbani siku ya kwanza, akaenda akamwona mwanamke uve dera bila mtandio, siku ya pili dera bila chupi, siku ya tatu dera limepasuka, hukuonesha ishara tu, bado kuambiwa tu haye haitalak. Mara akakwambia fundi, hela hiyo place yako sijui screwdriver yako na washwa maungo sijifikii, ili nini? Akwambia basi njoo mimi nikukune. Sasa haya yote ni zile zaitwa murawada, ishara za kukuonesha kwamba ataka kufanya na wewe mapenzi. Sasa asema ana walaqad rawattuhu. Ona, angalia, hakusema mimi nilimtaka, mimi nilimuonesha ishara nyingi za kumtaka, an nafsihi, kumuoneshea yeye haswa. Fastasama, hakusema faaba, akakataa. Istasama, alitaka kuhifadhiwa. Na kwa nini Qur'ani ikatuelezea istasama? Manake Qur'ani ingetuambia akakataa, pengine hana chake. Unajua zingine waweza kumuona mwanamume ametakwa na mwanamke, ule mwanamume akasema sitaki. Kumbe sikuwa hataki, hataka, hafai. Umenifahamu ha? Au si type yake. Zulekha ni type ya Yusuf, Zulekha amvutia Yusuf, lakini njia anayoitaka Zulekha kwa Yusuf haifai, ikabidi Yusuf ni mtihani kwake mgumu. Kufaulu ni vipi? Istasama, alitaka kupewa isma, kuhifadhiwa na Mwenyezi Mungu. Na ndipo sengine wewe waweza kupata mtihani ukasema fulani anitaka na ni mke wa mtu, fulani anitaka lakini mimi mume wa mtu. Manake wewe ushaoa wangapi? Una wake wanne, umekuwa wewe na wewe nani? Mume wa mtu. Sasa ilokubidi sasa ni kutafuta isma. Ya Rab, mtihani mzito. Manake hichi chombo ukikiangalia zile zinne zote ulionazo hakiingii, zile zote ni jahazi, hii ni meli haswa, ni yachi. Mzee Abdul Hamid, au sio? Wewe unazo jahazi lakini zote ni jahazi nne, hii ni yachi haswa. Sasa ufanye nini? Hubidi sasa fastasama. Lakini sasa angalia siku zote watu ambao kwamba wako mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msimamo wao ni unu. Wala in lam yaf'al ma amuruhu, usipokubali nitakalo mimi takuweka wewe ndani. La yusjananna, atatiwa jela tu. Mawili, ima akubali kuniridhia nitakalo, ima unga chama changu au uende ndani. Hii ndio, angalia Qur'ani inavyotueleza hapa. Wale wenye ambao kwamba siku zote wapenda kutumia enforcement, hawana insafi, hawana kumpa mtu nafasi. Kweli wewe umevutikiwa na mimi, lakini mimi sikupendi, mimi sikuvutikiwa na wewe, nipe nafasi kama wewe ulivyokuwa na feelings juu yangu mimi, mimi sina feelings juu yako wewe, tusameheane. Lazima litimie nitakalo mimi, lisipotimia utakwenda ndani. Na pengine kwenda ndani ni sahali, utapotezwa kamwe, uzengewe uko wapi? Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuelezea katika wasamai dhatil buruj, wal yawmil ma'ud wa qutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud. Ilikuwa mawili, kufuru dini au tukutie motoni. Mtume swalla sallam akamwambia maswahaba, shukuruni nyinyi, nyinyi si haba, wendani wenu walikuwa wakifukuliwa mashimo wakiwashiwa na moto. Haya, kataa dini yako au ingie motoni. Na wengine wakipasuliwa kwa msumeno kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye tupu. Nyinyi hamkujapata mitihani, alhamdulillah, alhamdulillah. Wewe toka saa 8 watakwenda msikitini, labda siku hizi watu wamekuwa hucha kwa hauzi panga panga, ndio wamekuwa watu hucha kwenda msikitini alfajiri, lakini alhamdulillah tulikuwa na amani sisi.
Wala illam yaf'al, asipofanya ma amuruhu, lile nitakalokumwamrisha yeye, la yusjananna, atatiwa jela. Suala, kwa nini alimtakia jela na alikuwa aweza kummaliza? Wajua huyu ni mtumishi. Huyu Yusuf kwa Zulekha ni slave, mtumwa. Wajua ingekuwa mathalan ni mtu wa kawaida tusema sharia ichukue, lakini mtumwa hata ukamuua katika sharia zao ilikuwa huna makosa, kwa sababu mtumwa kwa wao ni mfano wa kuwa na ng'ombe. Wewe wataka utambakisha unwe maziwa, utambakisha akupe mbegu, au kitaka fanya nini? Mchinje au muuze. Lakini kwa nini amwambie namna hii la yusjananna? Kwa sababu ukipendacho kweli hupendi kukipoteza. Na wenyewe katika sharia ya mapenzi wasema ukikipenda kitu kikweli usikilazimishe kiwe chako. Kikiwa kweli, ikiwa ni kweli wewe wakipenda na umeandikiwa kuwa chako, na kende kitakapokwenda kitarudi kuwa ni chako. Ukikipenda kitu kweli, unajua kuna kanuni katika mapenzi wanasema usikipende kitu in deep, ila ukijua kile kitu nacho cha kupenda in deep. Kwa nini? Kwa sababu kwa kiasi unavyopenda ndio kiasi utakavyoumia ikiwa hakikukupenda. Sasa ikiwa ulikuwa wapenda sana utaumia sana. Ikiwa ulikuwa wapenda tu juu kwa juu, mate tele shinda yeye. Lakini pale ulikuwa wewe wapenda umefika mpaka chini huko bahari ya Pacific Ocean huko chini, wakati isipofikia vile utakavyo, na wewe maumivu yayapata ndani sana, kila uambiwavyo ukawa hamujui nyinyi bwana. Matungu siku zote ya mapenzi huja kwa kadri ya mapenzi ulikuwa ukiyapenda. Sasa asema, sasa Zulekha akaona huyu mimi nikimuua mimi pia nitaumia, afadhali nijue hako na mimi lakini bado yuko. Pia katika kaida ya mapenzi wanasema, maanake zingine utamsikia mtu kwambia kama hakukukubali wewe basi sumwate aolewe na amuoe ndugu yako. Wanasema kad yabi'u al-insanu shay'an kad sharahu, mtu aweza kukiuza kitu amekinunua kwa mapenzi yote lakini akakiuza. Walakin la yabi'u qalban qad hawahu, hawezi kuutoa moyo aliopenda akampa mwingine. Katika kanuni ya mapenzi haliwezekani hili. Mimi nampenda lakini mimi nakupenda, lakini kama hunipendi sawa, olewa na mtakae. Huwezi kuuambia moyo uliopenda maneno kama haya. Waweza kuuambia mimi nakupenda na nitabaki mimi, khiari unayo wewe, lakini kumwambia sawa nataka zenge mume mwingine, hauwezi kusacrifice kwa ukipendacho kwa kumwatia mwenzako, huwezi. Na ndio kaona kwa kuwa hii ni kanuni ya mapenzi, tukaekewa ghera kwa ulomuoa. Lau ukajua kwamba fulani ataka kukuharibia, pambana na yeye. Kwa sababu gani? Hakuna anaweza kusacrifice kusamehe akipendacho. Katika kanuni ya mapenzi, penzi baina ya mume na mke. Na ndio kaona katika kanuni ya mapenzi baina ya mume na mke, kuna mume uko tayari kukosana na wazazi wake kwa ajili ya nani? Mke. Na mke uko tayari, baba hawataki mimi niolewe na fulani, mimi nitakwenda ketini nayo radhi yenu, licha kuwa ni radhi hata kama maradhi sitaki, mimi nitakwenda kuoana. Kwa sababu kanuni ya mapenzi huwezi kusacrifice kwa ukipendacho, moyo upendao ukauacha uende kwa mwingine, never ever forever.
Sasa Zulekha akaona huyu kimuua nitakosa mwana na mai ya moto, angalau akiwa kule jela tapata kwenda kumpiga chabo. Kaburini takupigika chabo. Na sura alivyokuwa Zulekha ampenda Yusuf, ilikuwa Yusuf hataki kuzungumza na yeye, basi akiamrisha siku nyingine aende Yusuf apigwe mbati, yeye raha yake asikie kile kitunu Yusuf huumia, lakini usikia raha kwa mmesikia sauti ya nani? Ya Yusuf. Subhanallah. Ukitaka mke omba Mungu, Mungu akupe mke mwenye mapenzi ya Zulekha kumpenda Yusuf. Antamu mapenzi hayo, lakini si ya kutia na jela. Wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna, atatiwa jela. Si tu nitahakikisha, wala yakuna mina saghirin, hatokuwa na kima kwa watu, hatokuwa na thamani. Kitu kikubwa na ukipigania yule asokupenda ni kukuangusha mwanzo wewe kima chako, ni kukuangusha ile CV yako, ni kukuangusha ile daraja uliokuweko wewe, na hajui kiloinuliwa na Mungu mja hawezi kufanya nini. Lakini sisi ubabaika, tanaibisha. Ikiwa alokuinua wewe ni Mungu, mja hawezi kukuteremsha. Kama mja hawezi kukupandisha apandishao. Qulillahumma malikal mulki, Mungu amenena wazi katika Qurani, tutil mulka. Kwanza uelewe, anayechaguliwa kwa cheo chochote hawezi Mungu kuzisaliti hata adui kwa kufanya udhulma, kwa kufanya jeuri, kwa kupita hila, ila kwamba Mungu ameridhia. Sio Mungu ndo amepanga iwe, Mungu ameridhia. Mungu ameridhia fulani afanye jeuri, fulani afanye tazwir feki, fulani apitishe hivi apitishe hivi, ili fulani awe ni governor, awe ni senator, awe. Hawezi kuwa ila kwa irada ya Mungu. Tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kisha watu'izzu man tasha watudhillu. Kwa nini iwe namna hii? Kwa sababu biyadika alkhair, yote haya yafanyikao, anaodhalilishwa ni kheri kwake yeye na anayetukuzwa ni kheri ikiwa atajua namna kuutumia ule utukufu. Innaka ala kulli shay'in qadir. Kwa sababu hili ni jepesi, kwa sababu mimi kubwa zaidi nalifanya, tuliju laila wa tuliju nahara, bado hili pia ni dogo. Wa tukhrijul hayya wa tukhrijul mayita. Ya salam, tutataka maelezo gani zaidi ya haya? Tukhrijul hayya minal mayit, yai hutoka kwenye nini? Kijiso hutoka kwenye nini? Kwenye yai. Yai lilikuwa hai, le yai lilikuwa hai. Tukhrijul hayya minal mayit wa tukhrijul mayita, na le yai hutoka, yai ambalo maiti hutoka kwenye hai, kuku. Watarzuqu man tashau bighairi. Aya kama hii ukiwa una deni lolote, deni aina yoyote, ukawa kila siku utaisoma qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu atakujalia ulilipe deni kama hilo, ila ikiwa deni la riba au la haramu, lakini deni ulitokuwa la halali, soma aya kama hii. Mtume swalla sallam alimwambia Muadh, hata lau ikawa una deni mfano wa jabali la Uhud, Mungu atakutolea ndia ya kulilipa. Lakini ikiwa deni la riba, sikukudhamini hilo. La yusjananna, atafungwa. Wala yakuna mina saghirin, na tutafanya bidii awe hana thamani kwa watu.
Na siku zote hutaka kumwangusha mtu thamani ambaye yeye hana thamani, kwa sababu mwenye thamani ajua thamani yangu hakuna aweza kuitukua, na mimi siwezi kutukua thamani ya nani? Ya mwenzangu. Mimi nitabaki kuwa ni Izudin mpaka kufa kwangu, siwezi kutukua cheo cha Sheikh Yusuf Abdi wala shekhe mwingine, na yeye atabakia ni yeye mpaka kufa kwake, hawezi kutukua changu. Mimi siwezi babaika, lakini nikiwa najua itikadi kama hii. Lakini ikiwa mimi sina itikadi kama hii, ndipo pale nitababaika, mbona fulani, mbona fulani, mbona jamaa wampenda, mbona jamaa wamsikiliza, mbona jamaa wamtii, mbona jamaa wa... Kwa sababu wewe wajua mambo aliyoyapangao ni yeye Izudin, kumbe la, mambo yote yapangao ni nani? Mwenyewe Mwenyezi Mungu ametuambiaje katika Qur'ani? Kulla yaumin huwa fi sha'n. Tafsiri yake asema shu'unun yubdiha wala yabtadiha, ni mambo huyadhihirisha Mungu wala hakuyaanza pale. Kupangiwa wewe Abdul Qawi uwe ni mtu wa dawa, Mungu amepanga kitambo, haya kuanza sasa, kitambo. Sasa Mungu ndo adhihirisha ukweli wako, wewe ni mtu gani. Kwa wewe ni mtu wa chama fulani, Mungu amekupangia kitambo, sasa ndio imekuja dhihiri. Shu'unun yubdiha wala yabtadiha, kazi yake yarfa'u aqwaman wa yadh'u akharin, huwainua watu siku zote na huwateremsha watu daraja. Lakini alo mwenye akili ni yule ainukao kwa kumcha Mungu, na huyu ndo haanguki. Lakini kama kuinuka katika dunia kila siku utaona fulani, watu sasa hivi watapiga kelele, toka fulani, toka fulani. Ikipita miaka 10 khalas, hata salamu yake hawamtaki, salamu yake hawamtaki, hata kukumbuka. Itakumbuka siku ile ile alipokufa tu, watu watasema afadhali alipokuwa yeye, leo waweza kumkumbuka? Subhanallah. Lakini yule ambaye kwamba ameinuka kwa ajili ya Allah hasa hauliki. Na ndio leo nenda mahala popote mtaje Imam Shafi, mtu atakwambia lakini sisi ni Hanafi, lakini amjua Shafi. Nenda popote mtaje Hanafi, atakwambia sisi ni Shafi, lakini amjua. Nani alomuinua huyu? Halikuwa hakuna tajiri wakati wake, alikuwa hakuna mfalme wakati wake, alikuwa hakuna mtezaji bora wakati wake, hakuna mwenda mbio wakati wake, lakini wote khalas. Lakini wao wamebakia kwa sababu man ta'allaka bilbaqi baqiya, atakaye kufungamana naye na mwenye kubakia naye ni Allah, naye utajo wake siku zote utabakia. Wa man ta'allaka bilfani fani, na ule atakaye kushikamana na zinazokwisha naye huisha. Wengine wamekwisha wako hai, wengine wamekwisha na wao wako hai. Ukiulizwa tu wewe waziri miaka 15 waziri wa finance alikuwa nani, pengine umwizi, naye bado uko hai. Subhanallah, subhanallah, subhanal mu'ti. Taka kuchaguliwa na Mungu. Mungu akikuchagua ya salam. Sasa huyu angalia asema Yusuf nitahakikisha wala yakuna minasaghirin, Yusuf atakuwa katika watoto wadogo, yani watu wasothaminiwa, watu wasotambuliwa. Ilikuwa vipi baadaye? Usibabaike wewe kiongozi akikwambia, babaika ukiambiwa Mungu asema ukifanya mambo haya utakuwa huna, ni mtu duni. Lakini binadamu hawezi kukuinua wala binadamu hawezi kukufanya nini? Kukuinamisha. Imam Shafi rahmatullahi alayhi siku moja alikuwa asoma darasa, toa darasa namna hii kwa wanafunzi, sio kama mimi yani, darasa tu msikitini, mimi si shekhe. Katika kutoa darasa alfajiri, baada ya swala alfajiri alikuwa na tabia kutoa darasa, na sisi inshallah iko siku tutaanza darasa alfajiri hapa inshallah. Baada ya kutoa darasa, unajua misikiti ya zamani si kama misikiti ya sasa, ina milango na madirisha. Milango alikuwa hakuna milango, yao hungia tu. Sasa lazima uweke milango, usiweke uangalia kama asubuhi ukia ukaona hata zulia aliko ile. Kuna waja wa Mungu au tafuta riziki za Mungu. Nena utaka riziki ya Mungu, nenda nyumba ya Mungu. Si wewe ni mja wa Mungu, nenda nyumba ya Mungu utapata riziki ya Mungu. Imam Shafi watoa darasa, mule mwanamke akaja akasimama, Amwambia, apiga kelele, salala, we humchia hata Mungu, umelala na mimi usiku kucha, kisha uketize msikitini uitolea darasa, hata senti zangu hukunipa. Mungu atuhifadhi na mitihani nini. Baba, mtihani huo. Wewe fikiria, wewe uketize na watoto wako tu, apite mwanamke aseme, wakumbuka ulilala na mimi hukunipa pesa zangu siku ile. Subhana, Mungu atuhifadhi. Imam Shafi msikiti chapa. Imam Shafi akainamisha kitwa, hakukutukua sekonde 5, kuna mtu amekuja amemfuata yule mwanamke, amwambia, wewe uko hapa nyumbani kwako kumeingia moto na watoto wapiga kelele. Nyumbani kwa ule mwanamke alomwambia Imam Shafi, nyumbani kwako kumefanya nini? Kumeshika moto na watoto wapiga kelele ndani. Imam Shafi kusikia vile, watu pale darasani hawakujua ametoka vipi. Wa kwanza alofika nyumbani ni Imam Shafi, akatoka na wale watoto. Sasa watu wakawafikiria kwamba Imam Shafi atafuta ndia ya kufanya nini? Kujistiri kwa huyu mama. Huonekana ule mama hulia, huulizwa, una nini wewe? Si watoto wako umeletewa? Asema la, nalia kuwa mimi nilikuwa nimemkosea heshima huyu mwanamume wa watu birashi. Kwa nini? Asema kuna watu walikuwa hawampendi huyu Imam Shafi, wakanijua mimi ni mwanamke malaya, wakanipa pesa ili nende nikamsingizie nimvundie heshima, na huyu miskini simjui be wala te. Mungu akaniadhibu, nyumbani kwangu kaingia moto, ikawa huyu huyu nilomkosea heshima ndio yeye alikuja kuniokolea watoto wangu. Subhanallah. Leo ingekuwa huwaka moto ungetoka na Kenya patroli. Na adabu wewe, kunizundia mimi heshima tena, akawa na ona mimi siteze na sisi watu wa Mungu. Subhanallah. Sasa Imam Shafi amerudi zake msikitini. Wanafunzi sasa wamuulize, wewe mbona ule mwanamke alipokuambia hukumwambia kwamba wewe mimi sikujui? Asema ningewajibu nikawaambia mimi simjui kamwe huyu, nyinyi mngegawanyika kundi mawili. Kuna wengine wakasema imamu amejipigia, amelia pare usiku mzima, sasa hivi yajitia hamjui. Wengine wakasema kweli bwana hana adabu yule mwanamke. Lakini mimi nilisema wa ufawidhu amri, nilimwatia Mungu, kaambia Mungu wewe wajua mimi nimefanya au sikufanya. Nilipomwachia Mungu, Mungu akaleta bayana pale pale. Na siku zote ukipatikana na jambo ukamwachia Mungu, khalas, utaona kaifa yakunu radd, vipi majibu yanakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa usibabaike, mja hataka kutishia wewe, nitakudestroy mambo yako, nitakuvundia heshima. Kwanza hakuna mwenye akili atakubali mtu amevunjwa heshima na mtu, kwa sababu mwenye heshima havunjii watu. Ukimwona mtu mvunjia mtu heshima, jua yeye mwenyewe kwanza hana heshima. Hii tukua kaida na dalili. Hukujaliwa kusikia hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjibu alomvundia heshima, kwa sababu yeye Mtume mwenyewe ana nini? Heshima. Mwenye heshima hata kumjibu asokuwa na heshima huwa hamjibu. Na ndio Mwenyezi Mungu akasemaje? Wa idha khatabahumul jahiluna qalu, hawajibu wao. Ile qalu salama hata hawamwambii. Na aya nyingine akasema la nabtaghil jahilin. Wajinga sisi hatuwajibu. Sio hamwambii mjinga hatumjibu, maana yake hamjibu. Na kizungu kuna msemo usiujue, lakini wasema usishindane na mjinga ili mtu akipita asijue kati yenu nyinyi wawili mjinga ni nani, akashindwa kutofautisha sasa mjinga ni huyu au ni huyu sasa. Na hakuna kitu kibaya kama ujinga. Na ajabu, subhanallah, juzi mimi nimeandika makala katika Facebook nikasema tumbo ni clever na ni genius kushinda bongo, yani kushinda akili.
Tumbo likiwa na njaa humpa habari mwenye tumbo kwamba bosi, nataka nini? Kula. Lakini akili haimwambii ule mjinga nataka kusomeshwa. Mwenye akili hapo nani? Sijui mmenifahamu hapa. Tumbo likiwa na njaa, hao walikwambia mzee, ukaona umetoka darasani hapa nini? Ah, tumbo bwana, najua leo sijala hata lunch, nitoka Dar es Salaam mmechoka kweli. Ngoja nikatafute kiji. Si ndio? Kwa nini wewe unatafuta chakula? Kwa sababu tumbo limekwambia wewe una nini? Lakini wengi hawana elimu na akili yao haiwaambii kwamba nyinyi wajinga mnataka elimu. Sasa mbora hapo baina ya tumbo na akili, ipi bora? Si tumbo. Sasa nasema wala yakuna min aswaghirin, tutahakikisha atakuwa ni katika aswaghirin. Qalat fadhalikunna alladhi lumtunnani wa laqad rawadtuhu an nafsi fastasama. Haya, hawa wamesema haya, Zulekha ameyasema haya. Tumsikie Yusuf sasa. Yusuf hapa sasa apeleke maombi kwa Mwenyezi Mungu kumwambia Rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Wakati mwanadamu anapofikiwa na mambo ambayo kwamba kwake anayehesabu yamemkoroga kiakili, yamemkoroga kisaikolojia, huweza akakubali jambo lolote, hata kama lile jambo ambalo kwamba si raha, lakini akaona ni afadhali hili kuliko hili. Pengine wewe utashangaa, kwani Yusufu aliitwa kuchomwa? Yusufu ameitwa kufanya mapenzi, kwa nini achague jela? Na jela sisi twaijua, unajua maana ile jela ikaitwa jela? Maana yake ukitoka uambiwa je, utafanya tena? Jawabu huwa ni vipi? La. Ndio ikaitwa je. Maana yake je, wewe utafanya tena hayo uliyoyafanya? Wewe utajibu la. Ndio ikapigwa shortcut je la, yani je utafanya tena? Jawabu la, sifanyi. Lakini Yusuf akapima baina kumkosea Mungu na adhabu ya kuadhibiwa na viumbe hapa jela, ni afadhali hii. Vipi aliomba na kwa nini aliomba? Alhamisi usikose insha Allah taala, tutoe nafasi ya masuala. Kama kuna suala lolote insha Allah taala, huu ndio wakati wake, na kama kuna masuala kwenye Facebook, YouTube pia mtatujulisha insha Allah. Naam.